Yesu asifiwe. Kuna kitabu kinaitwa Ufunuo wa nani? Ufunuo wa nani?
Wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana. Wewe unajua kwamba kile kitabu ndo Yohana akipate alianza akatokewa na malaika wa Yesu. Jina la Bwana likaposifu. So sasa tumeanza kujua kwamba kumbe ufunuo huwa ni malaika anakuja nao kumfunulia mwanadamu.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumeelewa.
Amen.
Na huo ufunuo huyo malaika aliupokea kwa Mungu ukiwa ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen. Ndio maana tunaona kuna mtu anaitwa Danieli. Danieli, Biblia inasema kwamba aliingia katika mfungo wa siku 21. Amen.
Amen.
Kwa kifupi hakuwa amepanga kuomba siku 21. Yeye alikuwa amepanga ataomba mpaka siku ataletewa ufunuo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo ile siku ya 21 malaika Gabriel akamtokezea. Ndo akamwambia vipi? Akamwambia kwamba nimetumwa na Mungu kukupatia uelewaji wa haya mambo. Haleluya. Ule ulikuwa ni ufunuo umeletwa kwa Danieli ikiwa kama maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So malaika wako anabeba ufunuo wako.
Amen.
Lakini akija akikupea inakuwa ni maarifa. Jina la Bwana liposifu. Haleluya. Ninakufundisha leo kuconnect na malaika wako. Sema leo, leo I will connect with my angel.
I will connect with my
Nita connect na malaika wangu.
Connect na malaika wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, Gabrieli akamwambia Danieli, siku ya kwanza ulipokuwa umeomba, Mungu tayari alinituma na jibu lako, nikuje nikuletee ufahamu wa mambo yatakayotokea. So this means aliletewa ufunuo. Na unajua kupitia kitabu cha Danieli hapo ndo kuliandikwa kwamba siku za mwisho patakuwa na maarifa mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liposifu. Unajua kitambo ndo watu watoe pesa ilikuwa lazima waende banki. Lakini leo mtu anatoa pesa akiwa yuageuka kitandani. Sema ufunuo. Ufunuo unarahisisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liposifu.